Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye video ambayo Diamond Platnumz bwana akaweza kuiposti akiwaambia watu kwamba wafanye kazi na waache kulaumu serikali kwa sababu wananchi ni kila mwaka wao wanalaumugu tu viongozi, badala wafanye kazi wanabaki kulalamika uongozi na serikali.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Hii si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Ni hatari kwenye down. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea.
Sasa baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amesema hivyo, huyu anasema Diamond Platnumz kweli maskini akipata makalio hulia mbwata. Wewe uliyekuwa unalia kwenye TV na radios unaomba sapoti za wananchi, leo hii unatamka maneno hayo. Diamond, wananchi tulikusapoti daima. Kile Music Award ulipata tuzo tatu ni za wananchi, zile zilikuwa walikupigia kura. Tena enzi hizo ulikuwa ukipiga kura unakatwa, hakukuwa na mitandao. Leo hii unaongea haya haya bwana, sisi tunashukuru. Huyu anasema kwani kaongea jambo gani baya jamani? Sikasema kwamba watu wafanye kazi, vitabu vya dini vyenyewe vinasema fanyeni kazi. Yeye angekuwa hatoi nyimbo, mngemsapoti kwenye nini? Watanzania mnapenda kuchenji mada na kulalamika sana. Huyu anasema kila uongozi mnalalamika, hiyo kauli sio nzuri kutamka wakati huu wa kupambania nchi. Ameingia kwenye politics hapo. Huyu hawezi kujua shida yoyote ya mwananchi wa Kitanzania wanayopitia. Kauli yake ni ya kibinafsi, sio ya kizalendo. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kama anaona hali iko shwari aende kwao alipokulia Tandale akakae hata wiki moja kama Mtanzania wa kawaida. Watu tuko kwenye ukombozi wa nchi, tunapambania afya bora, elimu bora na miundombinu. Yeye kusema kauli hiyo anamaanisha kila kitu kipo sawa na hakuna shida yoyote kwenye mifumo ya kisiasa. Hata ufisadi unaoendelea anaona kwake ni sawa. Aliyeshiba huwa akumbuki kabisa mwenye njaa, aende kwao Tandale aone kama kuna mabadiliko. Huyu anasema na ajira je, au umekusudia kazi au, kwamba na ajira je au umekusudia kazi gani? Mtu unasomeshwa na wazazi wako kwa unyonge, ukimaliza chuo unaambiwa hupati kazi, huna kadi. Anasema kwamba ukisema kazi elezea vizuri, au kazi ya wizi, kujiuza, udalali au vipi? Amekusudia kusema kitu gani? Hutumii elimu au ajira? Kama hujui bora unyamaze tu. Huyu anasema unamaanisha watu wakae kimya, hawatakiwi kulalamika wala kukemea kwa jambo lolote baya linalofanywa na utawala. I think kuna namna tunahitaji kuelimishana, wengi wetu hatulalamiki eti kwa sababu hatuna kazi. Ni lazima ujue kuwa kila taifa lina ukombozi, lina kiongozi ama viongozi wanatakiwa kuhakikisha wanarahisisha kwa kutoa huduma bora kwa jamii, ikiwemo miundombinu bora, maji safi na salama, huduma za afya bora, elimu bora, umeme wa kiwango cha umeme na kiwango cha kodi kinachoendana na jamii. Lakini pia kulinda na kutunza rasilimali za nchi yetu, ikiwemo kusaini mikataba yenye tija na faida kwa jamii, kitu ambacho mimi na wewe tunajua rasilimali za Tanzania ni kama hazipo salama. In short, Tanzania bado tunahitaji ukombozi. Huyu akaja akasema ukweli usiopingika, Diamond Platnumz yuko sawa kabisa, wananchi fanyeni kazi.
Huyu akaja akasema kila awamu watu wanalalamika, kwani walishawahi badilisha chama kingine kuongoza? Anaongea kitu gani huyo ambacho mimi naona kama hana mashiko. So huyu hapa anasema kila awamu wananchi wanalalamika. So huyu hapa anauliza kwamba kwani nchi ilishawahi kubadilisha chama cha kuongoza? Haya, huyu anasema wanalalamika kuhusiana na vitu vinavyoendelea, kwa hivyo hakuna kosa lolote. Huyu anasema kwamba huyu jamaa hajielewi. Anasema kwamba anaweza kusapoti wafanye kazi, wafanye kazi wapi? Kila sehemu kodi, ushuru, tozo, huduma hakuna, mahospitali, mashuleni na anaongea nini huyo? Ajira kwani zipo? Huyu lazima aseme hivyo, sie tunalipa, yeye anapewa mamilioni ya pesa kutumbuiza. Anasema hawezi kuwa upande wetu huyo. Huyu anasema kwamba Diamond Platnumz si aliwahi kuja mbele na kulalamika kuhusu kodi mpaka akatamani kuhama nchi. Kwa nini alilalamika na iliali anafanya kazi na hakuna anayelalamika kuhusu kazi? Tatizo tulilonalo kama taifa kwa kipindi hiki ni mambo yanayoendelea kwa Watanzania. Anasema kuna haja gani ya kwamba kuna haja gani ya haya yanayoendelea? Anasema kwamba kuna haja gani ya haya yanayoendelea kama nchi ipo shwari, watu tunafanya kazi ndio, lakini tukiona vitu havipo sawa lazima tuongee. Okay. Huyu anasema kwamba mtoto wa kiume unawezaje kuongea hayo? Huyu anasema kwamba na hii haitoishia hapa, hata after uchaguzi. Anasema tutadili naye, anasema hatutasahau, naombeni msevu hili anasema kwamba mtarudi kwetu soni. Huyu anasema kabisa kwa kuwa wanapewa vijisenti basi wanazungumza tu mambo ambayo hayana misingi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Hii si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na asifanyeje?
Asefa na si fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.